Umurage TV.
Nibyo, ntibikiri ibyo gutegereza, ya filime idasanzwe yitwa Akarengane k'Umupfakazi yasohotse. Iyi filime ikubiyemo ubuzima bwose abapfakazi babayemo. Tubibutse ko kandi yateguwe mu rwego rwo kurwanya akarengane gakorerwa abapfakazi. Muri iyi filime turasangamo ba bakinnyi mukunda muri benshi. Ni kuri iri posho ku minsi 28 ukwezi n'ukw'umunani umwaka w'2021, maze mukirebera iyi filime ariko kandi murwanya akarengane gakorerwa umupfakazi.
Gasopo, narakwiyamye kenshi, ntugazosubire kumbwira izina ry'uriya mugore ngo ryumve mu matwi yanjye n'ubundi.
Gupfakara si ishano, n'abandi bopfakara.
Hari abapfakazi babiri.
Yose yakwikoreye n'abo kwa muzehe ngo ni mwe mwahitanye marehemu Rutebuka.
Ngo nde? Ngwiki?
Niyo makuru ari mu muhana.
Ariko si ibitangaza uyu muhana.
Niyo makuru ari aha mu muhana.
Y'amanyabage.
Ewe mawe we.
Ngo jewe na muzehe?
Wewe.
Ngo uri kuri mukuru wanjye.
Twamaganye akarengane k'umupfakazi.
Asante sana bwana journaliste. Mimi nilikuwa mkazi wa Kamombo wakati vita vilipotokea siku ya nne pale Kamombo, wakati FARDC iliposhambulia wakaaji, walipigana wakatukimbiza, wakatutosha kwa manyumba, tukakimbia tukatoka kwa eneo tukaacha vitu vyote. Tuliacha manyumba, tuliacha chakula na hata watu wengi walipoteza maisha. Na hivi sasa tumekimbilia huku fasi za Indondo ndio kwenye tuko. Tuko nje, hatuna chakula, hatuna manyumba, hatuna kitu chochote. Ni kusema kama ninyi kama wapasha habari tunaweza kabisa kusemea kwa yale mashirika ambayo yanasaidia, ili na sisi waweze kusaidia. Neno la kwanza, hatuna manyumba. Neno la pili, hatuna chakula na hatuna mavazi, hatuna kitu chochote. Ni kusema kama tunahitaji msaada wa kitu chochote. Ni kusema kama wakati mtu anatoka kwa nyumba yake na eneo, ni kusema kama anapoteza kila kitu chochote. Kwa hiyo sasa tunaomba yale mashirika ambayo yanasaidia watu yanaweza na sisi kusaidia kama wakimbizi ambao waliacha eneo lao.
Sasa unasema kwamba tangu siku ambayo mlikimbia mpaka leo umeacha vitu vyenu, manyumba na chakula na mavazi. Sasa ni kusema kwamba ninyi wakaaji, wakati mmeondoka Kamombo kuelekeza ngambo ambapo mnapatikana kwa leo huko Ndondo, wakaaji wanaishi maisha kivipi? Wanakula nini? Wanaishi je?
Unajua kama mkimbizi, unajua kama wakati unaacha kitu chako, unatoka kwa nyumba yako, unaacha chakula, unaacha vazi, hata na kitu chote cha kusaidia kwa maisha. Tulikimbia kighafla, tukaacha kitu chochote ambacho kinasaidia maisha ya binadamu. Ni kusema kama huku tunaishi kwa hali mbaya, hatuna chakula, hatuna nguo, hatuna nyumba, hatuna kitu chochote. Ni kusema kama tunahangaika sawa vile mtu ambaye iko porini, hana chakula, hana nyumba, hana kingine. Kusema kama sisi tunalilia wale watenda mema watusaidie na sisi kama wanasaidia wengine ambao wanakimbia.
Eske muna watu ambao wamekimbilia nafasi hiyo ni wakaaji wa mingini gani?
Ni mji wa Kamombo, Ni mji wa Nyamara, ni mji wa Chatira. Ni hiyo miji ambayo ilikimbia inapatikana kwa sehemu za Indondo, ndio kwenye tulikimbilia.
Kwa leo sasa munasema kwamba wakaaji wote ambapo wamekimbilia huko mnapatikana ma communauté tofauti ambapo nyinyi wote mlikuwa mnaishi hapo.
Ndiyo, tulikuwa tunaishi Wanyamurenge, Wafulero, Wanyindu. Sisi sote tungali hapa kwa Indondo, ndio kwenye tunapatikana. Tungali hapo, tuko hapa Indondo.
Sasa ujumbe wenu ni upi? Ujumbe wenu ni upi kuhusu kuambia jeshi la taifa na hata communauté internationale?
Sisi tunalilia serikali ili waweze kuacha vita, waache raia wapate amani. Serikali ndio FARDC ndio ilipiga raia, ndio walikimbiza raia, sio kusema ni Maimai, ni FARDC. Na tunalia tena wale watenda mema communauté internationale ili waweze kutuassister aide humanitaire. Wakaaji hawana chakula, au sio wale déplacés, hatuna chakula, hatuna nguo, hatuna kile cha kusaidia kwa maisha. Tunalia kabisa ili tuweze kusaidiwa kama wengine ambao wanasaidiwa.
Sasa mnajua, mnasema kwamba FARDC ndio imewashambulia. Mlijua namna gani kwamba ni jeshi la taifa ambalo limeshambulia Kamombo?
Ndiyo ni FARDC juu walipanga operation ya kutafuta kupiga wakaaji wa Kamombo. Ni FARDC, ni huyu generali mwenye alitoka Uvira alipanda, ndio aliruhusu mwenye alikuwa hapa Bijombo na wengine wakatoka, wamoja walitoka Bijombo, wengine walitoka Mikenge, wengine walitoka fasi zote. Juu Maimai tulikuwa walikuwa wanikaa pale kila mara, hawakuwa na ile uwezo ya kututosha Kamombo, lakini tunajua kama ni FARDC ambaye ilitutosha pale Kamombo.
Muna shida gani na jeshi la taifa ninyi kama wakaaji wa Kamombo ili wafikie hatua ya kuwapiga ninyi?
Bo, sisi hatuna shida juu tulikuwa sawa wakaaji wengine, lakini wewe ndio ungelitulizia FARDC. FARDC ndio ingelitulinda sawa vile inalinda wengine, lakini cha kushangaa ni jinsi hiki na tupiga na kutosha manyumba, na tena tuko wakaaji na tena tunajenga nchi ile, njo na sisi hatujue maana ya kutosha wakaaji kwa manyumba yao.
Asante, tunakushukuru sana.
Nibyo, ntibikiri ibyo gutegereza, ya filime idasanzwe yitwa Akarengane k'Umupfakazi yasohotse. Iyi filime ikubiyemo ubuzima bwose abapfakazi babayemo. Tubibutse ko kandi yateguwe mu rwego rwo kurwanya akarengane gakorerwa abapfakazi. Muri iyi filime turasangamo ba bakinnyi mukunda muri benshi. Ni kuri iri posho ku minsi 28 ukwezi n'ukw'umunani umwaka w'2021, maze mukirebera iyi filime ariko kandi murwanya akarengane gakorerwa umupfakazi.
Gasopo narakwiyamye kenshi, ntugazosubire kumbwira izina ry'uriya mugore ngo ryumve mu matwi yanjye. N'ubundi
Gupfakara si ishano, n'abandi bopfakara.
Hari abapfakazi bareka.
Yose yakwikoreye n'abo kwa muzehe ngo ni mwe mwahitanye marehemu Rutebuka.
Ngwiki?
Niyo makuru ari mu muhana.
Ariko si ibitangaza uyu muhana.
Niyo makuru ari mu muhana.
Y'amanyabage.
Ewe nawe
Ngo jewe na muzehe.
Wewe.
Ngo uri kuri mukuru.
Twamaganye